Venye Otile Brown anasema "I love you just the way you are." Sasa mimi namkubali kabisa huyu kijana venye yeye mwenyewe yuko tu. Hallelujah, of course ni rekodi yake alificha Nandy.
Umeninogesha na mapenzi matamu, umeninogesha baby I don't lie, umeninogesha na mapenzi matamu,
Kimamba on the beat bana. I'm talking about Willy Paul. Willy Paul saizi ako na controller bana, rekodi yake ya pili after ameingia kwenye circle za secular na vitu kama hivyo. I think ina mtreat vizuri sababu inafanya poa, naweza nikasema inafanya poa sababu inafaa ifanye poa, lakini Willy Paul sio mtu mwenye furaha sana bana. Ni kama kuna kitu ambayo inamkata kabisa kuhusu government ya Kenya. Kuna kitu ambayo Willy Paul mwenyewe anahisi inafaa ishughulikiwe ama iongelewe tu. You understand bana. Tuingie kabisa kwenye Instagram account yake, post ambayo ameweka I think one day ago, one day ago definitely. Sema kwamba "Have yourself a fruitful day. Don't forget to pray for a corrupt country," yani where only the rich have a say, where politicians gamble with lives, a country where unanyanyaswa na unaogopa kusema, cause ukisema unaweza try kuamka kesho upate ulisha dead. Yani mtu ashaijaribu kuamka apate amekufa, sasa anapataje? Anapataje amekufa? Bwana mkunaji, pray for our country sana bana. The only country where wasanii work hard and receive 2500 shillings after several months. The only country where no jobs for its citizen but taxation is beyond imagination. Yani should I continue? Finally Willy Paul mwenyewe anajihusisha na mambo ya siasa. Hajakuwa mtu ambaye ana comment kabisa kwenye mastori ambazo pengine zimekuwa zikihappen kabisa through kina King Kaka, wajinga nyinyi na bla bla bla, lakini anaongea saizi bana. Hii post ambayo iko hapo inaweza ikawa iko directed to nani? So far so good yani. Of course, sio siri tumeona kabisa musical scene na tuna heshima ambayo inafaa, kulingana na hiyo issue ya 2500 MCSK na vitu kama hivyo. You understand bana, wasanii wengi kabisa wamecomment kabisa kwenye ile post ambayo ameweka pale, notably Chris Ero, yani ule wa mbaba anasema kwa maombi tu na kupiga kura kwa hekima, anasema hivyo. Alafu kuna watu ambao wanahisi kabisa kwamba Willy Paul pengine baadaye kabisa kuna mipango ya kuingia kwenye siasa bana. Hizi comments ambazo ziko hapo, pose Honorable Willy Paul Msafi MP. Ushapiga hiyo picha mzee, Honorable Willy Paul Msafi Pose MP. Alafu Mombasa kuna Joe. Hii Kenya sasa ni kupati tu kabisa mpaka baadaye sana bana. Of course ni mtu ambaye ni rafiki wa Joe kabisa kabisa sana sana. Pengine yupo kwenye entourage ya Joe ambao of course wana expect kabisa kufanya naye kazi kipindi campaign zinaanza officially, lakini wasanii mkikaa kabisa kwenye space ambayo uko nayo na ile influence, inabidi umeongea kutoka ya situations ambazo hutokea kabisa kwenye mziki. Siasa imefunika mziki saizi bana, definitely ni kitu ambayo ipo kabisa kabisa na sio poa. Yeah, sio poa kabisa bana. Siasa imefunika mziki every day kwenye news, politics, BBI iko hapa, BBI iko kule, mziki haiwezi enda. Willy Paul ana struggle kabisa kufika 1 million views on YouTube. Otile Brown pia ana struggle sana. So I think kabisa wasanii wanafaa kuongea, wanafaa kujisukuma zaidi, na kama issue sio sawa kwenye circles za politics, then sisi kama mafans tuna expect tuwe na watu ambao wanatusaidia kuongea kwenye situation kama hizo. So acha tumpe jicho Willy Paul, Willy Paul kama ana expect kabisa kuingia kwenye siasa na vitu kama hivyo, kama yupo kabisa kwenye entourage Joe, ama kama kuna record ambayo anafanya ambayo ni political kumfuata King Kaka na vitu kama hivyo. Laisi kabisa bana. Now you know, ya kwanza imeenda hiyo kabisa, kaa nayo 1245 0708633455 SMS line fulani amazing bana. Ongea na mimi right now, nipe ngoma yako kubwa, twende hivyo hivyo mpaka baadaye sana bana. Nikirudi one more time, I'll be checking my Facebook kabisa nijue nani anafunguka, nani kabisa anaongea. Lakini one more time from the top bana, tumpishe Willy Paul na Nandy na Andera. Hallelujah bana, rekodi yao ya pili walifanya pamoja. Ya kwanza ilikuwa Njiwa bana, chemistry yao ilikuwa poa sana. I hope wafanye nyingine tena bwana mkunaji.
umeninogesha na.